Ukitaka roho za madeni ziondoke, maana yake umilele inabidi uwepo ndani yako, yani Mungu awepo ndani yako, kwa sababu chanzo cha madeni kimetoka kwenye uzao wenu. Sasa unapopiga ile roho ya madeni, ile roho ya madeni inakuwa ina haki ya kukudai ya kwamba huyu bado haitiki kwa jina lako, huyu anaitika kwa jina letu sisi. Kwa hiyo Mungu akiona wewe bado unaitika, ndo hawezi kukusikia wala kufumbua macho yake wakati unaomba. Ndio maana ameanza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hiyo anasema, hajasema, anasema hivi, wale kina mke wakiitwa kwa jina la Mungu, ndipo Mungu anasema hivi, watakapojinyenyekeza, watakapolia, watakapoomba, sio kuomba tu na kuacha kabisa njia nini mbaya, ndipo Mungu anasema macho yangu yatafunguka kwa ajili yake. Alikuwa hana biashara, nitamwonyesha biashara. Alikuwa hana kazi, nitampa nini? Kazi. Alikuwa hana ndoa, nitamwonyesha nini? Ndoa. Ndio pale Yesu anaposema katika Yohana 9:39, nimekuja ili walio vipofu waweze kufanya nini? Kuona, na wale wanaoona wawe nini? Vipofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Mtu anayemwendea kama alikuwa kipofu, akiwa amelibeba jina lake, sasa ataanza kuona.